Hebu tutoe shuhuda chache za utendaji wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu wakati wa kongamano.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa kweli kongamano la mwaka huu, tumekuwa na makongamano miaka karibu 4 5, lakini kongamano la mwaka huu kwangu mimi limekuwa tofauti.
Amen.
Tofauti yenyewe ni kwamba mimi niliokoka mwaka 79.
Amen.
Kwa nguvu sana za Roho Mtakatifu ambazo nilikutana nazo mwaka 79, nilinena ndani ya miezi 3 na nena. Yaani siku zote, sio kwamba ni siku moja. Mpaka kazini kwangu walitaka kuniachisha kazi kwa sababu saa zote nilikuwa nanena.
Hallelujah.
Sasa ile nguvu nikawa nimeendelea nayo, lakini ikawa inazidi kupungua.
Glory.
Mwaka huu kwenye kongamano hili, kwa maajabu ambayo yani ni Roho Mtakatifu, nguvu za Roho zimenitembelea kama nilivyotembelewa mwaka ule 79.
Hallelujah.
Maana nilikuwa na nguvu zikishuka, nilikuwa nasema nataka nijitahidi, lakini nilikuwa nashangaa naanguka.
Barabasi, Rimaikari bisaita labao, Rimakari abashi. Tukuzwe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, lemosha karabos, lemomori palasako lilaba. Eish, yule anayewadondosha sio nguvu ya kawaida. Ni Roho Mtakatifu tayari anayavika nguvu maisha ya watu. Roho Mtakatifu anagusa maisha yako. Funika.
Lakini mimi Mungu ameniweka. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu. Naomba unisaidie niendelee kukutumikia. Najua inawezekana ni sababu hiyo nakutumikia Bwana. Somo linaitwa Karama Tisa za Roho Mtakatifu na utendaji wake. Karama Tisa za Roho Mtakatifu na utendaji wake. Sasa leo ninaomba nitakuwa nafundisha kabisa kabisa, sio kuhubiri. Bwana asifiwe. Leo nisihubiri, nifundishe kabisa. Tutasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Amen.
Neno hili basi, ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kujua. Kutokana na aya hii ni vema kuelewa kwamba sio mapenzi ya Mungu kwa kanisa la Mungu liwe katika hali ya ujinga kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu. Ili tamko sitaki mkose kujua, maana yake sio mapenzi ya Mungu kanisa la Mungu lisiwe na uelewa na ujuzi juu ya karama za Roho Mtakatifu. Likiwa katika hali ya ujinga kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu, maana yake haliwezi likazitumia. Nilikuwa nachekeshwa nilipoenda Kilimanjaro. Kuna Mmasai alipata hela akajenga nyumba, kaweka umeme. Sasa mafundi walipomkabidhi nyumba wamemwashia umeme, asubuhi akawa anachukua maji anazima barubu, kwa sababu sasa anasema wamenimwambia uwe unazima uli umeme usiishe. Yeye kachukua ndoo anamwagia. Sio uongo, yule mtu mimi nimekutana naye mwenyewe, anazima. Kwa nini? Ana kitu ambacho anakitumia lakini hajui namna ya kukitumia. Sasa neno la kwanza, sitaki mkose kujua. Kwa hiyo kutokana na kauli hiyo, lazima tujue zikoje, zinatumikaje, zinafanyeje kazi. Kanisa la Wakorintho lilikuwa limejaliwa kuwa na karama zote tisa. Wakorintho wa kwanza 1:4-8 lilikuwa limejaliwa kuwa nazo zote. Hebu soma hapo.
Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliyopewa katika Kristo Yesu. Kwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkitazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Hamkupungukiwa na karama yoyote. Sasa tatizo la kanisa la Wakorintho lilikuwa nini? Karama zote zilikuwepo, lakini hawakujua mambo yafuatayo. A, hawakuelewa idadi ya karama ziko ngapi. B, hawakuelewa utendaji wa karama zinatendaje kazi. C, hawakuelewa aina za karama na mgawanyiko wake. D, hawakuelewa tofauti za karama. E, hawakuelewa utaratibu wa kuzitumia. F, hawakuelewa makusudi ya karama. Sasa haya mambo ndiyo yaliyowachanganya Wakorintho. Hali hiyo ya kutokuelewa ilipelekea mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, baadhi ya karama zilitukuzwa kuliko zingine.
Na aina ya watu waliotumiwa aina fulani ya karama iliyotukuzwa walihesabiwa ni wakuu kuliko wengine. Ukisoma Wakorinto 14:5, Korinto wa kwanza 15, karama ya aina za lugha ilipewa heshima kuliko hata wachungaji. Ndio maana Paulo anafundisha katika huo mstari kwamba hapana, mchungaji ni mkubwa kuliko mtu anayetoa karama ya kunena kwa lugha au utendaji wa karama, lakini pia karama zingine zote ziko sawa. Hebu nisomee 14:5.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa fasiri, ili
Bwana asifiwe. Tatizo hilo likapelekea kutoka kutumia vibaya karama, na tatizo hilo hata leo lipo katika makanisa, na baadhi ya makanisa siku hizi yamezuia kunena kwa lugha na kupelekea kuzuia utendaji wa karama za Roho Mtakatifu zisifanye kazi, sababu tu ya hofu kwamba yatatokea matatizo yaliyotokea katika kanisa la Korinto. Na kuna ukweli kwamba karama zisipoeleweka zinaweza kuleta matatizo. Kuna ukweli kwamba karama zisipoeleweka zinaweza kuleta matatizo ambayo zilileta katika kanisa la Korinto ni haya. Watu wakiwa wanafika wanahubiri kwa kunena kwa lugha. Wanahubiri. Kwa hiyo ujumbe wangu anaanza bikala bashondo bikala balila. Ambia ndio somo langu leo hilo. Sasa hapo zinaleta nini?
Matatizo.
Hapo zinaleta nini? Kwa kuwa na karama ya aina za lugha, anataka hubiri kwa aina. Sasa karama zisipoeleweka na kufundishwa kweli zinaweza kuleta matatizo. Na haya ndiyo baadhi tu ya mambo yaliyompelekea Paulo afundishe sura tatu za Wakorinto. Sura ngapi? Sura ya 12, sura ya 13 na sura ya 14. Zote zinafundisha juu ya nini? Karama za Roho Mtakatifu. Sura ngapi? Sura ya 12, sura ya 13, sura ya 14, zote zinafundisha juu ya karama za Roho Mtakatifu. Ndicho kilichompelekea Paulo afundishe kwa sababu ya matatizo haya. Lakini kuna ukweli kwamba matumizi mabaya ya karama kweli husababisha matatizo. Lakini hili haliwi sababu tuzuie karama za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Chanzo cha kushindwa kueleweka na karama zikaleta matatizo ni pamoja na wasiwasi na hatari zilizopo kwa watu. Lakini bado kuna ukweli kwamba maandiko yanasema hivi, ni lazima kunena kwa lugha na ni lazima karama zifanye kazi. Ukweli mkubwa wa maandiko, maandiko yanatusisitiza hivyo. Hebu tuangalie Wakorintho 12:31. Maandiko yanasema lazima mnene kwa lugha, lazima karama zifanye kazi. 12:31, 14:1.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi
Ufuateni upendo na kutaka sana.
sana.
Biblia bado mkazo wake, kanisa lazima liwe na karama, litake sana, litafute uwezekano wa namna zote, litake. Mstari wa 5,
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
nami nataka ninyi nyote,
Mnene kwa lugha
anasema anataka wangapi wanene kwa lugha?
wote.
Wote ni wangapi? Eh? Wote ni wangapi?
Hawana idadi.
Ah ah. Siku zote huu mtihani wanawapa mnaufeli wapi? Wote ni wangapi? Eh? Wangapi? Wote. Kama mmeokoka 10, wote mnene. Kanisa la Efeso, kanisa la watu wote pale Efeso lilikuwa na watu 12. Soma Matendo ya Mitume 19 mstari wa 6. Kanisa lote lilikuwa na watu 10. Sasa wote wakanena kwa lugha. Ukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4 anasema wote wakanena kwa lugha, nao walipata 120. Wote, asiwepo muumini aliyeokoka asiyenena. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza 14:39. Leo nawapeleka mbio kidogo, andika kwa haraka.
Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha.
Takeni sana kuhutubu wala msizuie Okay, karama ni nini?
kunena kwa lugha.
Kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ukurasa wa 393 ni buruhani. Kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, karama ni buruhani ambayo inatafsiriwa ni uwezo wa kufanya vizuri mambo mema yanayotakikana na mtu yanayotakikana ni mtu kukubaliwa na Mungu, ni mtu kupata kibali kwa Mungu, maombi na maisha yake, na kupata nguvu ya kutenda mambo hayo kwa uwezo usio wake. Hiyo ni kamusi ya kawaida tu tunayotumia Tanzania, sio ya Biblia. Bwana asifiwe sana. Matamko ya kibiblia kuhusu karama. Kama ungelijua karama ya Mungu ungelimwomba yeye maji yaliyo hai. Yohana 4:10. Kama ungelijua karama ya Mungu ungemwomba yeye maji yaliyo hai.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
B, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Warumi 6:23. B. Usisome, andika tu. Andika maneno muhimu ya asili yanayofunua neno karama. Maneno muhimu ya asili. Ninaposema maneno ya asili, maana yake ni nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake ni hii. Maneno tunapotaka kusoma maandiko lazima turudi kwenye lugha tatu za asili za Biblia. Lazima turudi kwenye lugha ambazo Biblia iliandikiwa mwanzo: Kiebrania, Kiyunani, Kiaramaiki. Bwana asifiwe sana. Sasa maana yake tunatumia hayo maneno ya asili yanayolileta hilo neno karama. Neno la kwanza linaitwa charisma. C H A R E S M A H. Wenyewe wanatuweka H mbele. Charisma. Sasa mnaelewa? Doma ni uwezo wa mtu ambao anaweza akacheza mpira wa kipaji ambao hata ukifundisha mwingine hawezi kucheza, kile ni kipaji chake. Huo unaitwa nini? Doma. Doma. Karama sio doma. Sawa? Dorea ni uwezo wa kujifunza. Chazi yuko wapi? Njoo. Kimbia sasa.
Mimi nataka nifundishe mnielewe ninachokifundisha. Kimbia. Kaa kwenye drums. Aya, imba hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu
kama wewe.
Mama Masanja njoo. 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 Achukue drums kuja. Mimi nafundisha. Piga piga mama. Endelea kuimba.
Hakuna Mungu kama
Piga piga mama. Amen. Mungu akubariki. Sasa unaona kilichomo kwa Chazi ni dorea, uwezo wa kujizoweza na kujifunza.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini karama sio kitu cha kujifunza wala cha kuzaliwa nacho, sio kipaji. Ni uweza kutoka juu ukiingia automatically yani unapokea sasa hivi kwa mara ya kwanza, hujawahi kupokea, unafanya vizuri kwa 100% kama alivyotaka kufanya Mama Masanja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nendeni mkakae. Nini tofauti ya karama na doma na dorea? Doma ni uwezo mtu alionao wa kuzaliwa. Hata mkijifunza wote hamwezi kumfikia. Dorea ni uwezo wa kujifunza, mtu yeyote anaweza akajifunza, lakini karama si kitu ambacho utajifunza ukakijulia kukifanya, ila ukikielewa na kukiamini, Roho Mtakatifu akikileta unafanya vizuri kwa 100%. Siku moja, sijui ni lini, nilimkaribisha Mama Simtowe kuhubiri hapa, ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi. Akahubiri kama mhubiri mzoefu, mhubiri mwenye elimu, mwenye ujuzi wa kila kitu kihusucho kuhubiri. Mpaka nikasema huyu karama ilishuka pale. Bwana asifiwe sana. Ni karama ilishuka. Kwa hiyo karama, neno karisma ni maana yake ni uwezo usio wa kujifunza wala sio wa kuzaliwa, bali unatenda kazi ndani ya mtu kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Mathayo 16:17. Mathayo 16:17, Matendo 8:10.
16:17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Mwili na damu viko kwenye doma, viko kwenye dorea, sio karisma. Anamwambia hii ulioperform hapa sio performance ya dorea, sio performance ya doma, bali ni karisma, ni uwezo kutoka juu umekupa performance hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unanielewa sasa? Mnanielewa? Okay. Andika Matendo ya Mitume 11:28 na Marko 10 na Marko 1:27. Na wala sio Doron. Wala sio Doron. Doron ni uwezo wa mtu kujiheshimisha, unaompa heshima mwenyewe, bali huu ukija haukuachii heshima wewe. Bwana asifiwe sana. Yaani ukitumika unabeba heshima na utukufu zote unarudisha kwa Mungu. Yeye aliyetumia. Ndio maana Paulo anawakatalia kumheshimu mtu wa aina fulani. Doron ni uwezo wa mtu kufanya kwa ajili ya kuonyesha apigiwe makofi, Ashangiliwe. Lakini karisma ni uwezo wa kufanya kazi, unamwacha aliyetumiwa bila heshima yoyote wala utukufu, unampelekea utukufu nani? Amen. Na sio dosis, yaani sio ujuzi unaowekwa ndani ya mtu ili aamue au aombwe kuutumia, sio dosis. Katika Matendo ya Mitume 8:10, hebu soma.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa.
Ah, okay. Sorry, sio 10, Ni 18.
18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema,
Soma huo huo wa 10, tumechanganya. Ni huo huo wa 10.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
Mtu huyu ni uweza wa Mungu. Wayunani walikuwa na kanuni zao za kutambua kinachofanya kazi ndani ya Patmos. Hiyo ni akili yake. Kinachofanya kazi ndani ya Patmos ni elimu aliyosoma. Kinachofanya kazi ndani ya Patmos huo ni kipaji. Lakini sasa wakafika wakasema, kilichofikia hapo kiwango hicho ni uwezo wa Mungu ule mkuu, ndio kinaitwa karama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi tunaenda pamoja? Wangapi tuko pamoja? Uweza wa Mungu ule mkuu huo unaitwa nini? Karama. Tumemaliza hilo neno karisma. Neno la pili, diakonai. Diakonai ambalo humaanisha aina tofauti za karama zilizo tofauti, zinazotofautiana pia katika utendaji. Limeandikwa Diakonai 12 wa Korinto 4 hadi 7. Diakonai maana yake ni uwezo usiolinganishwa na usiofanana na usio na formula. Uwezo, karama zinafanya kazi sio kwa formula. Ndio maana siku ile nikasema hivi, watu watatu walifika wakabishana, wakasema mimi nimekutana na Yesu, na mwingine akasema mimi ndio nilikutana na Yesu, wewe yule sio Yesu yule wa kweli. Wakabishana wote watatu, lakini wote walikutana na nani? Ila shida Yesu alivyowatendea jambo moja, sio kwa formula hii. Wote walikuwa vipofu, wote kawafumbua macho, lakini kwa njia wa kwanza alitema mate chini tu, akakoroga tope lile la mate akampaka, akamwambia kanawe. Aliponawa akaona. Yeye akasema Yesu anafanyaga hivi, anatema mate, anakoroga tope, anakupaka. Mwingine akakuta Bartimayo akasema, alinikumbatia vidole vyake, macho alipoyapitisha hivi kuja kutoa hivi, macho yamefumbuka. Huyo ndio Yesu. Mwingine aliniambia upate kuona. Njia tatu. Ndio maana ya neno diakonai, ambalo kwamba utendaji wa karama, aina za karama ni nguvu inayotenda kazi bila formula maalum, na ndio maana tunakataa kwamba mtu achukue formula maalum ya kufungua vipofu iwe kutema mate, formula maalum iwe kuwawekea mikono, formula na hata formula za kujaza Roho Mtakatifu. Kuna mambo matatu mawili yaliyoainishwa kwenye maandiko. Roho Mtakatifu watu, mambo matatu wanajazwa wakati wanamsikiliza mhubiri. Formula ya kwanza ni wakati wanamsikiliza. Formula ya pili kuwekewa. Formula ya tatu wao kuomba. Bwana asifiwe sana. Walipokuwa wakiomba Roho Mtakatifu akaja. Bwana asifiwe sana. Lakini haizuilii hata kama mnaimba, hana formula. Bwana asifiwe sana. Neno la tatu enigmata, likimaanisha aina tofauti za nguvu. Enigmata, aina tofauti za nguvu. Na haya maneno matatu yanawakilisha hivi.
Enigmata linawakilisha karama zile tatu za nguvu ambazo tunaziita karama ya imani, karama ya matendo ya miujiza na karama ya kuponya, za uponyaji. Hizo ndio zinaitwa enigmata kwa Kiyunani. Neno la nne, idion charismata akitheu, ni kipaji cha mtu kuwa na uwezo wa kujitoa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu bila yeye kupata na kudai haki wala chochote. Kuna kitu kingine ambacho kinaitwa karama kwenye neno hili, kiliitwa neno idion charismata ekthau. Maana yake uwezo wa mtu kujitoa aishi kwa ajili ya wengine, maisha yake yawe kwa ajili ya wengine na yawe kwa ajili ya Mungu bila yeye. Na ndilo wanalolitumia, walikuwa wanalitumia sana Wayunani. Maana yake awepo mtu ambaye hana haki ya kumiliki nyumba, wala asitafute kumiliki nyumba, asitafute kuolewa, asitafute kuoa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Neno hili limeandikwa katika Wakorintho 7:7. Hebu soma hapo. Asitafute kuoa wala kuolewa, na asiwe na yeye anaishi kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa mfano, watu hao kwa Roho Mtakatifu wanatakiwa watokee sasa siku hizi za mwisho. Ngoja niwaambie. Hebu nisikilizeni, nisikilizeni vizuri, mnielewe hapa. Watu hawa karama za Roho Mtakatifu zikitokea, maana yake wajitolee watu ambao watakuwa wanafanya kazi ya Mungu kwa 100% maisha yao yote. Akiamka asubuhi anakuja kazini, mchungaji nifanyeje, nikashuhudie wapi, niombee nini, nifanye, yani wanaamka wanakuja, lakini wao mshahara wao tu kanisa liwalishe, kanisa lihakikishe wanakula tu, hawaowi, hawaolewi, hawajengi, wanakaa tu nyumba za kanisa, ndo maisha yao, na kile ni kiapo. Yani sasa hebu soma hapo 7:7.
Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi.
Paulo analisemea neno hili kwamba nipendalo mimi watu wote wasioe. Ninalopenda mimi, ndio mapendekezo ya Paulo kwa vijana na mabinti. Lydia, Bwana asifiwe. Mapendekezo ya Paulo, msiolewe. Unasikia Richard? Mapendekezo nipendayo mimi, amue kama mimi. Ila Paulo anasema ila hii sio kitu cha kuamua na kutaka mtu. Ni karama ya Mungu inayoshuka ndani ya mtu, inamwezesha kukata shauri na anapenda na anajisikia fahari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andika vitu ambavyo sio karama. Namba 1, huduma sio karama. Huduma sio zile huduma tano zilizoandikwa Waefeso 4:11 sio karama. Maana yake ni nini? Zile ni ofisi permanent. Mtu akipewa uchungaji, sio uchungaji unashukaga na kutoka, hamna. Uinjilisti haushuki na kutoka. Karama ukitumiwa, siku ile Mama Mchoma anasema unabii ulitoka wa nguvu sana na wenye uwezo sana. Alitumiwa magari na alitumiwa nani mwingine, unabii ukatoka. Walitumiwa watu hapa wakatoa unabii, lakini alipotoka pale yeye sio nabii. Umeshuka unamshukia mtu akatoa unabii, ukitoka hata naye anashangaa eh? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huduma sio nini? Ni ofisi maalum ndani ya maisha ya mtu. Mungu akimspecialize mtu kwamba wewe naweka ndani yako huduma ya uchungaji, pa likiingia lile lidude la kichungaji lililorushwa kutoka mbinguni la Mungu likaingia pu kwenye moyo, unakuwa mchungaji hata ufanyeje. Na ambaye ukipewa lile lidude, wewe ukisema uache uchungaji unakufa.
Wewe ukisema uache uchungaji, kila kitu kinaharibika kwako na watoto wanaharibika na kila kitu, hata kama ulikuwa na hela inaisha, hata kama ulikuwa na afya inaharibika, kwa sababu wewe umewekewa, umefungiwa nila. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo zile huduma tano sio nini ambazo zinaitwa utume, unabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, zile sio karama. Cha pili ambacho sio karama ni kipaji, doma. Cha tatu ambacho sio karama ni elimu, dorea. Cha nne ambacho sio karama ni sanaa. Bwana asifiwe sana. Haya, niishie hapo kama umenifuatilia. Andika orodha na aina na tofauti za karama tisa za Roho Mtakatifu. Orodha na aina na tofauti za karama tisa za Roho Mtakatifu. Orodha na aina na tofauti za karama tisa za Roho Mtakatifu. A, kundi la kwanza ni karama za ufunuo, za uongozi, za ufahamu. Kundi la kwanza linaitwa karama za ufunuo, za uongozi, za ufahamu. Hizi karama za kwanza katika karama tisa zimegawanyika makundi makuu matatu. Kundi A linaitwa karama za ufunuo, za uongozi, za ufahamu. Kiyunani zinaitwa diakonai, ambazo moja, neno la hekima. Moja, neno la hekima. Mbili, neno la maarifa. Tatu, kupambanua roho. Hili ndio kundi la kwanza, diakonai, ambalo lenyewe linafanya kazi kwa njia ya ufunuo, uongozi na ufahamu. Linatenda kazi sana kwenye eneo la binadamu la ufahamu. Hizo karama ikitua inakamata eneo la ufahamu, inalitawala eneo la ufahamu, inaliendesha eneo la ufahamu. Hizi karama zinaendesha eneo la ufahamu. Kundi la pili ni enigmata, ambazo ni karama za utendaji kazi au za nguvu. Tunaita ni idara ya kushurutisha, ya kulazimisha mambo yatokee kama Mungu anavyotaka, lazima yawe. Jumapili jioni, siku ya mwisho ya kongamano, nilifunikwa na ile nguvu. Nikajikuta naanza kusema tu asibaki mtu bila Roho Mtakatifu. Wakaanza kupokea mpaka ambao hawajaokoka. Wakapokea wote. Anena kwa lugha wote. Imeshuka karama enigmata. Kundi la enigmata linalazimisha kiwe kilichosemwa. Ndio ilivyofanya kazi kipindi cha Petro pale kwenye mlango wa hekalu. Anafika anamwambia, wewe tutazame sisi. Anakataa. Mimi ni wakatazame nyinyi hamna hela, watu wenye hela ni waache. Nyinyi vipi bwana? Anawageuzia mgongo, hataki hata kuwasikiliza. Anamwambia sasa kwa jina la Yesu inuka. Hajaelewa na hataki kusikia, miguu inanyanyuka. Bwana asifiwe sana. Ni nguvu ya kijeshi. Hizi zinaitwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Hizi zinalazimisha utii hata usipotaka, zinashurutisha. Kundi la hilo ndio kundi la pili inaitwa enigmata, ambazo namba moja ni karama ya imani, namba mbili karama ya matendo ya miujiza, namba tatu karama ya uponyaji. Kama kuna mtu nimemwacha aseme. Namba moja karama ya imani, namba mbili karama ya matendo ya miujiza, namba tatu karama ya uponyaji. Kuna tofauti kati ya miujiza na karama ya matendo ya miujiza. Kuna tofauti kati ya karama ya imani na imani, na kuna tofauti kati ya uponyaji na karama ya uponyaji. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kuna uponyaji ambao tumepewa kama ishara ya mwamini, kila mwamini anao. Umeandikwa katika Marko 16 kuanzia mstari wa 17 mpaka 18. Si tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja. Umeandikwa katika Marko 16, 17 mpaka 18 kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu wataponya magonjwa, watatoa pepo. Hiyo ni uponyaji wa kawaida, sio wa karama, ambao lazima kila aliyeokoka awe nao. Makanisa yalipokaa tu katu, makanisa mengi leo yalipokosa karama yanakuja na vitambaa kanisani, kitambaa cha upako, wanakuja na mafuta ya upako, wanakuja na maji ya upako. Hizo ni sanamu zisizo. Kwa hiyo sababu kubwa, kusudi la karama, kuondoa, kutukuza na kutegemea vitu visivyonenwa. Namba 2, kusababisha uenezaji wa Injili. Wakorintho 14:22. Korinto wa kwanza 14:22. Karama zinasababisha uenezaji wa Injili, zinasadikisha watu walio nje. Soma hapo
14.
14:22.
Basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini.
Unaona?
Bali kwa ajili yao
Karama zikifanya kazi ni ishara ya kuwavuta kuamini. Hebu tutumie hili andiko la 22, turudi Matendo ya Mitume 2, waliposadiki wasema, jamani, hawa watu ni uweza wa Mungu mkuu. Tumewasikia wananena kwa lugha zetu, kwa wamepewa karama wanazungumza hivi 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 hivi. Unasikiaje? Unashangaa. Mzee Kulola alienda ka nchi fulani Sweden huko kuna ka kisiwa kadogodogo huko. Alienda kuhubiri, wamemsikia huko ni mhubiri mkubwa. Akahubiri pale mji mkubwa, wakampeleka kwenye kimji kidogo. Sasa walipompeleka kule hawajui Kiingereza na yeye hajui lugha yao. Lakini wanalazimisha ahubiri, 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 watu wanalia ahubiri, tumemsikia. Aliposimama mbele sasa akaanza kusema, Mungu sasa nitasemaje? Analia, akaanza kunena kwa lugha. Watu wanashangilia. Hajui kumbe kunena kwa lugha anahubiri, anafundisha somo kwa lugha yao. Ndicho kilichotokea Matendo ya Mitume, kwamba karama ya kunena kwa lugha ilipotokea, wakanena kwa lugha, watu wakasema, mbona tunawasikia watu kutoka kila taifa wanaongea lugha yetu? Huyu ameongea Kihispania na yeye ni Myahudi, ni tena Mgalilaya. Unajua Wagalilaya ndio walikuwa kijijini kama kule kijijini kwetu, hata shule hawakwenda. Wagalilaya hata shule hawa, kwamba basi amesoma hata Kiyunani hawajui. Lugha ya taifa kipindi kile ya kibiashara ilikuwa Kiyunani. Hata Kiyunani hawajui. Wameongea Kihispania, wameongea kinani hiki wanasema Kiethiopia, wameongea Kituruki, wameongea Kigiriki, wameongea lugha zetu za Kiarabu. Huu ni uweza mkuu. Kwa hiyo
Wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Kusudi la nne la karama, kujenga kanisa na maisha binafsi ya kila muamini. Kujenga kanisa na maisha. Kanisa ambalo lina karama huwa maisha ya watu wale. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi tuna sijui kama tutafika lini hapo. Sasa hivi tuna Wakristo wetu wanapagawa pepo. Eti Mkristo wa aliyeokoka anapagawa pepo, analogwa. Kanisa likiwa lina karama, linajengeka, linakuwa imara. Utaandika Warumi 1:11 na Wakorintho 14:4 hadi 5. Ninaomba hapo nisisome. Kusudi la ngapi? La tano.
La karama za Roho Mtakatifu ni kulivika kanisa nguvu na silaha za Mungu. Waefeso 6:11. Kulivika kanisa nguvu na silaha za Mungu. Tunasema hivi, shujaa mjinga ni yule asiyejua, asiyekuwa na silaha. Shujaa mjinga hana silaha. Shujaa aliye mwelevu ana silaha zake za kila aina. Kusudi la sita ni kulipa kanisa nguvu ya kiroho kwa ajili ya kulitangaza neno la Mungu kupitia mafundisho. Karama ndizo zinazoleta mafundisho sahihi na ya kweli. Kwa mfano, kwenye hizi karama zile tatu ambazo tutaziangalia, za kwanza kabisa ndizo zinazoongoza kulijenga kanisa kwa mafundisho. Ile hekima, karama ya neno la hekima linasababisha unenaji wa neno la Mungu kwa ufasaha na kwa weredi na kwa ufunuo ambao sio wa kawaida, kulileta kanisa katika uhalisia. Kusudi la ni Waefeso 7, ni Efeso 4:7 hadi 13. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nimepanga saa 7 kamili nimalize, lakini sasa nataka nimalize hapo hapo. Nafikiri nimeeleza makusudi saba ya karama, makusudi sita ya karama. Sasa kundi la kwanza ambalo linaitwa karama za ufunuo, za ufahamu, za uelewa, za uongozi, ambazo ni neno la hekima, neno la maarifa na neno na kupambanua roho. Karama hizi zinaitwa karama za ufunuo kwa sababu zinaleta ufunuo usio wa kawaida wa kuelewa mambo ambayo ni nje ya uwezo wa binadamu kuelewa. Tuangalie 16, 17 Mathayo, ingawa tulisoma. Hizi zinaitwa karama za ufunuo kwa sababu zinamjalia mtu, zinamwezesha mtu kuelewa mambo ambayo asingeweza kuyaelewa kwa elimu, kwa akili wala kwa njia yoyote. Hawezi kuelewa. Soma na mwingine afungue Wakorinto wa kwanza 1:21. Uwezo wa kukupa ufahamu kugundua mambo ambayo akili haiwezi kugundua. Hebu ngoja nitoe mfano mzuri. Hebu soma kwanza hapo.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Eti kwa nini Petro, hebu jiulize swali. Kwa nini Petro alipoambiwa na Yesu, alipomwambia Yesu, kama ni wewe uliyesimama juu ya maji, naomba mimi nitoke kwenye boti niingie nikanyage maji. Kwa nini wale wengine hawakuweza kuingia? Mbona Petro anaenda na mimi ningerukia. Nimbe Petro linatembea juu ya maji, si tungegombea kutembea juu ya maji? Eh? Kwa nini hakuna mwingine alijitokeza na yeye na mimi natembea? Wakaona ndo mwangalia tu, hii Petro anaenda kweli. Hii anakwenda, wanarudi nyuma kwenye boti. Kwa nini? Uwezo huu sio wa akili. Akili zao zilikuwa kufeli, zimefeli kuelewa kama anatembea kwa maji, hata kama wanaona, lakini bado hazielewi. Bwana asifiwe sana. Akili zao zinaona, lakini anaenda kweli kwenye maji, wanarudi, ameenda kweli, anatembea. Ndivyo ilivyo leo hapa tunaweza tukamwona kiwete anatembea, kiwete mwingine ashangaa, hii kasimama kweli, kasimama, yeye amebaki amekaa. Kwa sababu lazima ishuke nguvu ya ufahamu ndani ya huyu mtu, imsaidie kulielewa jambo lile kwa nguvu, kwa uelewa ambao hauwezi kupatikana kwa njia. Wakorinto wa kwanza 1:21.
Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio Kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Kwa maana katika hekima ya Mungu, kama dunia haitamjua Mungu, hakuna akili wala ujuzi wala elimu ya kumsaidia mtu kumjua mpaka kwa hekima ya nani? He. Neno hekima katika kibibilia hutumika kama a uwezo wa tafsiri wa kutafsiri ndoto, mafumbo na mambo katika uhalisia na usawa, na kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi na mahali sahihi, na kusababisha matokeo sahihi. Tafsiri ya neno hekima kwa Agano Jipya ulikuwa unaitwa uwezo wa kutafsiri ndoto, mafumbo na mambo katika uhalisia. Ukiangalia jambo hivi, Paulo kafika kaangalia mji wa Athene. Roho ya hekima ikatafsiri hapa wanaabudu miungu wasioijua, wanamwomba Mungu ambaye hawajawahi kumjua. Hebu sijui nitumie lugha gani? Waathene walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, lakini wakiwa walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli lakini hawa. Chanzo cha kufanya hivyo, Waathene waliwahi kutokewa na majanga mabaya makubwa. Kulikuwa na kimbunga Idai kule. Kweli sio natania, usifikiri nachekesha. Ingawa wao hawakukiita Idai, kilikuwa kimbunga fulani ambacho kilikuwa kina mpaka kinachimba ardhi, kinabomoa ardhi, kikubwa sana. Halafu kukatokea majanga ya magonjwa mengi. Sasa wakaomba miungu yote, wakaikusanya, wakaomba yote, wakaiomba yote, wakaijengea madhabahu miungu yote iondoe hayo maafa, haikutokea. Wakasema labda yuko Mungu tusiyemjua ana nguvu kuliko miungu mingine. Ndio wakajenga hekalu likaandikwa kwa Mungu asiye. Ndio Paulo alipofika akawaambia, nimeona anwani, mnamwabudu Yesu msiyemjua. Sasa mimi niwaambie, aliyewaondolea hicho kimbunga Idai, mimi ndio namjua, ndio nimumwabudu. Ndio wakaanza kumwabudu Yesu. Lakini walipomwomba kabla Paulo hajaja, kweli kimbunga kikatoweka, maafa yaka. Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo alifika akayatambua hiyo kwa ufahamu wa hekima ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hili jambo linaitwa hekima. Danieli 1:17. Danieli 1:17.
Ndipo Danieli. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Mungu aliwapa
maarifa na ujuzi.
Mungu aliwapa Mungu aliwapa maarifa na ujuzi na hekima katika maarifa na ujuzi na hekima katika kutafsiri ndoto. Mungu aliwapa maarifa na hekima na ujuzi katika kutafsiri. Neno hekima katika Biblia maana yake ni uwezo wa kulitafsiri jambo na kupata tafsiri yake. Unamkuta mtu analia, kumbe analia ujinga. Upate uwezo wa kutafsiri kwamba unacholia ni ujinga. Wewe hukupaswa kulia, nyanyuka uondoke. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndicho Mungu alichoweka. Wafalme wa Kwanza 3:9 hadi 12.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya.
Ishia hapo. Sulemani alipewa karama ya roho, ya karama ya neno la hekima. Ukisoma sura ya 3 mstari wa 16 hadi 28, alipopewa tu ufalme akamwambia Mungu, anasema Mungu akamtokea usiku kwenye nyumba ya Mungu kule madhabahuni. Akamwambia omba lolote, akasema mimi naomba hekima tu.
Mungu akamwambia nakupa hekima. Alipompa hekima, baada ya muda si mfupi wakaja wanawake wawili wamegombana. Biblia inasema akaja wa kwanza akasema, sikiliza mfalme, mimi nilijifungua mtoto, nimekaa naye siku 3, lakini wale wanawake wote walikuwa makahaba. Bwana asifiwe sana. Wote walikuwa wanakaa kwenye dangulo, wamejifungua. Huyo kajifungua, anasema amekaa siku 3 na mtoto, alafu nikalala usingizi. Nilipolala usingizi, nilipoamka nikakuta nimelaziwa maiti. Nilipoangalia mtoto nikaona sio wa kwangu. Nilipoangalia nikamkuta anamnyonyesha mwenzangu aliyejifungua baada ya siku 3 kujifungua mimi. Sasa mfalme, naomba uamue kwa haki, mimi nichukue mwanangu aliye hai na huyu nimrudishie maiti yake. Yule mwingine akamwambia, sikiliza mfalme, kweli mimi nimejifungua siku 3 baada ya huyu, ila huyu alikuwa alisinzia akalalia mwanae, na mimi nilipolala akanibadilishia akanipa. Sasa wote wanaongea jambo hili, wewe ungeamuaje? Biblia inasema katika hii sura ya 3 mstari wa 16 na 28, Sulemani akawaambia nileteeni upanga. Sulemani akaambia nileteeni nini? Nileteeni nini? Alafu akaambia hivi, askari, kaa hapa, shika mkono wa huyu na huyu mtoto aliye hai. Nyosha upanga wako hapa. Upasue katikati cha huyu apate mguu, mkono, pua, sikio, jicho. Ipite katikati hapa, pua ipasuke, huku apate jicho na huyu apate jicho. Huyu apate pua nusu na huyu apate pua nusu. Huyu apate sikio na huyu apate sikio. Huyu apate mkono na huyu apate mkono. Muagawie. Hekima ya Mungu ilishuka hivi. Ngoja nikwambie hivi, wewe kama umeenda kwa hakimu wa hivyo akaamua hivyo, si unajua chizi hili? Hakimu anaamua upumbavu gani wa uwe mtoto? Lakini ona hekima ya Mungu, kumbe ilileta jibu. Lile limama lile lililokuwa limeua mtoto wake likasema, asante mfalme, bora tukose wote. Likashangilia. Huyu aliyefiwa akasema, mama, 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 baba mfalme, samani, samani, naomba bora akamlee huyu mtoto wangu awe hai, bora usimchinje, mwachie akamlee, nipeni huyo maiti nikazike ili mwanangu aishi. Mfalme akasema, mpeni huyu mwenye mtoto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa nini? Yaani ilikuwa ni kesi ambayo watu walikuwa wawili, hawana shahidi, na kila mtu anaongea kitu, hauna namna, mpaka hekima ya Mungu. Ndio tunajifunza hiyo, inaitwa karama ya neno. Karama ya neno. Karama ya neno. Hebu tusimame leo, tuishie hapa. Bado sijazimaliza na ndio naizungumzia hiyo, bado sijazimaliza zote. Nitamalizia Jumapili hizi tatu. Tutaanzia hii karama ya neno la hekima. Karama ya neno la hekima inafanya kazi kwa kutamka neno litakaloleta majibu. Bwana asifiwe. Karama ya neno la hekima inafanya kazi kwa kutamka neno litakaloleta majibu. Mfalme kasema, kateni katikati muwagawie wote. Huyu si wamemkataa wote, hakuna haja ya discussion ya huyu maiti, huyu amekataliwa, wapeni site wakazike. Wao wote wanagombea aliye hai, wagawieni. Mama akasema, oh, tumepata mfalme mwenye akili, kata kata haraka, waskari chinja haraka. Yule mama akalia akasema, hapana, mwanangu asife, naomba mfalme mpeni akamlee, bora nisiwe naye, bora awe wake, lakini aishi. Ni rahisi hata kama mjinga unaelewa kweli huyu ndio mwenye mtoto. Hekima ya Mungu inaleta majibu mahala ambapo majibu hayapo. Neno la hekima lilifanya kazi kwa Yusufu.
Akatamka kwamba ili tusife njaa itendeke hivi, akatoa neno la hekima. Ninamshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu nafundisha. Wale watakaoelewa, utakuwa roho ya karama ya neno la hekima itakuongoza kusema neno siku moja mbele ya mtu. Utasema neno hili, hilo neno litatoa maisha yako. Neno hili utatamka neno hili. Siku moja mimi sasa hivi nina neema. Mimi ni mchungaji mdogo sana huku chini. Ni mdogo sana kulingana na Mungu Ngasa. Nikamwambia ndio baba, sauti nikaifahamu ya askofu mkuu mwenyewe. Amepataje namba yangu? Na kesho tunaweza tukaonana hapa ofisini kwangu. Nikasema ndio baba. Huyo hapa amenipeleka saa 6 usiku Shabibi pale. Nikapanda. Nafika watu wote, watu watano wakuu wa kitaifa wananisubiri mimi. Nilitamkaga kaneno tu ka hekima. Karama ya neno la hekima utaitamka mara moja mahala, mara moja tu utaongea neno kwa roho ya karama ya neno la hekima. Yusufu alitamka neno la karama ya neno la hekima, alipolisema wakasema hivi, rais, hatupaswi tena kuwa na mkubwa zaidi ya huyu katika nchi. Ametamka neno la karama la neno la hekima. Katamka neno hili. Farao akasema mimi sitafanya jambo lolote katika Misri, mambo yote yatafanyika kwa wewe. Mimi nitakuwa jina tu kwamba ni rais, lakini mambo yote utaamuru wewe. Katamka neno moja. Ya, sijui kwa nini tusitamani karama za Roho Mtakatifu. Kuna mahala utakutana na watu utasema neno moja litakuwa na majibu makubwa ya kitaifa, litakuwa na majibu makubwa ya wizara, litakuwa na huyu Mlema huyu nimekuwa namwalika hapa Mlema kuhubiri. Huyu ni mtu mdogo tu, anafanya uhamiaji. Kulikuwa na tatizo uhamiaji, kulikuwa na pasipoti nyingi kubwa za kugushi. Wakiangalia kwenye idadi ya pasipoti walizotoa pale makao makuu, sio nyingi kama walizonazo mitaani watu. Sasa zimetoka wapi na zina mihuri yetu, na ni kweli ni za makao makuu kabisa, tena zile kubwa, tunafanyeje? Yeye akaenda bungeni pale, wana mjadala ukaenda bungeni. Akamdokeza mkubwa wake akasema, kuna kijana ninaye pale ofisini, mtu wa IT, hebu tumsikilize, mwiteni bungeni. Akafika akatamka neno moja tu, neno la hekima. Hii wakapiga makofi, ndio likaleta ufumbuzi wa passport. Bwana asifiwe sana. Neno la hekima. Namshukuru Roho Mtakatifu kwa wale ambao wamesikia na kulielewa somo hili. Namshukuru Roho Mtakatifu. Hebu inua mikono yako hivi tumshukuru wote Mungu Roho Mtakatifu. Hebu kila mmoja nenda akamshukuru Roho.
Nampigia askofu wangu wa kanda, naogopa imekuwaje? Neno la hekima nililotamka limetoa mlango, limetoa njia. Hebu natamani kila mtu mwambie Roho Mtakatifu, mwambie ninaomba niache moyo wangu uwe wazi kunitumia kwa karama zako Roho Mtakatifu. Ninaomba niache moyo wangu wazi. Ninaomba niache moyo wangu wazi Roho Mtakatifu. Ninaomba niache moyo wangu wazi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, naomba niache moyo wangu wazi kwako, ili utende kama utakavyo, useme neno. Kama una jambo lolote, Roho Mtakatifu, pita kwenye neno unalosema mtu huyu, wewe unalijua katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, gusa mwili wa mtoto huyu, gusa mwili wa mama huyu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, piga kila eneo, piga kila eneo.
Ambalo lina mashambulizi ya kipepo, piga kila eneo ambalo lina mashambulizi ya majini, piga kila eneo ambalo linashambuliwa na mizimu, piga kila eneo ambalo limeshambuliwa na laana, piga kila eneo ambalo limeshambuliwa na mateso. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu. Yes, nakushukuru Roho Mtakatifu kwa kumgusa huyu. Asante Roho Mtakatifu kwa kushuka kubeba tabu za hii. Kamoni Savage, Riga Katebe Siege, Rinda Mama Liga Gatariabish, Rabo Sekene Lilabo, Jamil Liga Naba Saka, Rama Lima Mepeka Tekasei, Lelabo Sakarish, Rama Lima Ligi Baba Shaka Takasa, Lama Lama Baba Baba Lama Saka. Yes, Roho Mtakatifu tembelea huyu pia. Asante Roho Mtakatifu kwa kumgusa huyu. Pita juu ya watu wako hawa Bwana. Lama limegetegesina limama Mariaba Baba Batokoseke Rabashaka ina Maria Lama. Yes, asante Roho Mtakatifu kwa kutenda. Shuka juu ya huyu pia. Gusa kama ulivyogusa wewe, gusa kama ulivyopita kwa wewe, tenda kama ulivyotenda kwa wewe, tenda kwa jina la Yesu. Gusa na wewe, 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 gusa na maisha ya wewe, gusa na maisha ya wewe. Balika mama yametembea ni masema mase rema ne baba bateke rena bashaka rena mamorena okorimesi rena labebebe rena koribeke rena sende ibaba labo shanelebesi rena leba juu ya watu sasa. Damu ya Bwana imetembea mimi mama Maria lima sheke peke baba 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 kalima shine ya maraba shaka rama lama mama rina seke rema lima marabese rema.
Tena, tena, tena. Oh, ninaona anatenda mambo ndani ya maisha ya watu. Ninaona Roho Mtakatifu anakuja na utendaji wa ajabu. Baboka, rebesheka, limonesa, romo limoneka, rabaseketenelisa, yanarabalibanepeniba, osamariala, rambo lidegoribese, pokea, gusa, gusa, katika jina la Yesu Kristo. Kila kinachomtesa mshike tu, mguse kichwani. Ribaliba kwa secret. Urialaba shaka. Belanda Rilika na muribe lelaborbikas katika jina la Yesu Kristo. Tenda Roho Mtakatifu katika maisha ya watu wako. Hebu ninaomba, naelewa zinaitwa neno la hekima, neno la maarifa. Utendaji wake unatokana na neno linapotamkwa. Utendaji wake unatokana na neno linapotamkwa. Na mara nyingi zinafanya kazi sana kwenye neno linalohubiriwa. Ninapohubiri zinafanya kazi kama karama. Kuna neno litatamka, litakita kwenye moyo wako na litafanya kazi. Na nguvu hizi zinadhihirika sana kwa mtu ambaye atalisikia neno na kuzingatia. Neno nitakalolisema ninapohubiri au ninapofundisha, Roho Mtakatifu, karama hii huwa inatenda kazi sana katika eneo hili. Na kwenye eneo la ushauri, ninaposhauri, inatenda kazi karama hiyo katika ushauri. Mtu yeyote wa Mungu anaweza akatumiwa katika eneo hilo anaposhauri, anapohubiri. Sio lazima awe mchungaji. Karama inaweza ikashuka ikatamka kitu. Na ndio maana wakati mwingine tunapohubiri unashangaa inakuja neno kama special order. Ni karama za Roho Mtakatifu katika neno la hekima. Kitamka kitu kinatokea kwa mtu. Kwa hiyo ninapoongea hizi karama, tamani moyo wako kuelewa kila kitu ninachokisema. Maana wakati mwingine ninapozungumza juu ya karama ya neno la hekima, hapo hapo nitakuwa nanena neno lako muhimu katika maisha yako, kubwa kuliko yote katika maisha yako, na ndio mlango wako wa kutokea, ndio mlango wa ushindi wako. Ninapoongea hivi, ninaponena, zingatia sana ninapofundisha hizi. Nitakuwa nafundisha kama nafundisha, kumbe wakati mwingine ninatamka neno ambalo ndio mlango wako wa kutokea, ndio ushindi wako wa maisha yote, ndio kuangusha ngome zote zilizosimama kwako. Natamani niombe kwa kila mtu. Simama pale ulipo, inua mikono juu. Niombe kwamba ninapozifundisha zianze kukufikia wewe, hasa wewe ambaye umesikia na kuelewa. Zianze kuja kwako. Kwa sababu amesema takeni sana karama za Roho. Kuna neno utakuja kumtamkia mzazi wako ambaye habadiliki, utatamka neno la hekima la ajabu kwake, litamfungua. Bosi wako kuna mahala hajawahi kukuelewa wala kukusikia. Kuna neno utakuja kusema kirahisi sana, lazima ataongeza mshahara wako, lazima atakuruhusu kupandishwa cheo, Lazima ataruhusu ukasome, lazima itatokea. Kuna neno tutaongea, neno la hekima, karama itatenda kazi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, weka watu mikono yako juu. Ningependa wote muwe katika maombi, wote muwe katika maombi. Karama ya neno la hekima ije juu yako. Matendo makuu ya Roho Mtakatifu yatende kazi katika moyo wako na ufahamu wako. Kwa kuwa ni roho ya ufahamu, ikamate hata ufahamu wa watoto, kwa sababu inatenda kazi hata katika ufahamu wa wanadamu, hata kwenye masomo. Ni roho hiyo, ni karama ya neno la hekima inashughulika na ufahamu. Sikukashirwa boshi babolaita. Kama unaweza ukataja hata jina la mtoto wako, hata mtoto wako kama uko karibu naye mshike, mwambie aombe. Kama unaweza kukaa na mtoto wako karibu, ombe naye. Kama hayuko karibu, unaweza kutamka jina lake. Unaweza kusema jina lake mbele za Mungu na kutamka roho ya neno la hekima. Karama ya neno la hekima inakamata kwenye ufahamu, inatenda kazi kwenye ufahamu, ina nguvu katika ufahamu wa mwanadamu. Utasiku wa shaka mwalimu ninabobona shika la Baba Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karama ya neno la hekima utamka katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ufate moyo huu ulielewa neno hili, ufate moyo huu uliolipenda neno hili, ufate moyo huu ulioliamini neno hili, ifate nafsi hiyo, ifate roho hiyo. Roho Mtakatifu, nenda kwa huyu katika jina la Yesu. Ndani ya karama ya neno la hekima, neno la hekima liko kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndani ya karama ya neno la hekima ije juu yako katika jina la Yesu. Ndani ya karama ya neno la hekima, Roho Mtakatifu hiyo hiyo. Yes, naona watu naona mwili inagusa libishime de balaka de desai yandarama ne libashika de desai lebabo de beria mama makaria basha rabashaka pesene ne libaba isha rama lile beshaka de laba. Pokea, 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 pokea nguvu ya utendaji wa karama. Sandalibo yalibo shaka laba baka kama zote. Yes, yes, yes. Gusa, gusa. Ikukamilia roho ya neno la hekima, roho ya neno la hekima. Ndani ya roho za malipo, iko ndani ya nafsi ya wanawake, ikuta, ikuta, ibashanda ipaya, yamba na peisaya, okashi, saya, raya, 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 raya. Mana ulizo ya gore de grino sabala kaimena, manda rona saya, raba kote kesine, nene laba sha, raba shaika, ramba linaka, ramba shaniete, reba koria si. Yes, naona nguvu inatembea. Yes, naona ruhusu na wewe usiache umejifunga. Ruhusu na wewe akuguse. Jiachilie, jiachilie, jiachilie. Ruhusu rudi shene nene kaka. Ya maleda maleta mekani sampenka. Ya mataka sene chete kachaka. Nikakata sene laba baba. Ya mama ya kaka. Ramba sene baba saka. Ya maria baba kaka saka. Ya maria baba saka tebo. Hii maisha. Roho ya hekima ya ufahamu. Roho ya hekima na ufahamu. Roho ya hekima na ufahamu. Ishike mioyo ya watoto, ishike mioyo ya wanafunzi, ishike mioyo ya wafanyakazi, ishike mioyo ya wanawake, ishike mioyo ya wanaume. Ninaita Yesu mitoto yopali ya Moriana yamesemenyariabo wakanemesemia na taa yagarabishekebela elobesaka yakama yanama rebesha ika Yesu kwa nguvu zake Roho Mtakatifu anagusa mahali ambapo usingevuka. Yesu Roho Mtakatifu anashika ili atende yale ambayo usingeweza. Rama mami na Rama shaka rama sige rama nana. Oh, give, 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 give.
Matendo yako ninayajua. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, uwe nami. Sitaweza, uwepo wako Bwana.
Watoto wako Bwana, natamani Mungu wetu, Roho Mtakatifu anaendelea katika mioyo yetu. Peke yetu hatuwezi, hatuwezi peke yetu, peke yetu hatuwezi, hatuwezi lolote bila wewe Bwana. Aminifu, endelea ya usafiri mbalimbali. Bwana Yesu, kaponye katika jina la Yesu, wakawe salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na wale Bwana watakaotembea kwa miguu, Bwana Yesu kawaponye na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaendelea kutangaza Roho Mtakatifu, pokea utukufu Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, katika enzi yako. Amen.